First, we need to bury Mom.
Yes.
But before we even do anything, let us just say a prayer. Yeah. Let us just say a prayer. Somebody pray so that we can at least start the discussion.
Mama Gidi.
Acheni tuombe. Baba, katika jina la Yesu Mungu wangu, mara tena tunanyenyekea chini ya nyayo zako Mungu wa Israeli, tukishukuru kwa sababu ya siku ya leo Mungu wangu. Ulituamsha vizuri Bwana, tumeenda hata na safari Mungu wa Israeli, na umeturudisha Mungu wangu. Hakuna kama wewe Mungu wa Israeli. Asanti Bwana kwa hawa wageni Mungu wa Israeli, wameona Bwana wakuja walie na wale wanalia Mungu wa Israeli. Baba, tuseme tu asanti kwako kwa sababu hii si kawaida, imegharimu mkono wako. Pokea sifa na hata shukrani Mungu wa Israeli. Baba, chochote watanena kwa hii nyumba, kwa hii watoto Bwana, wacha ikawe baraka kwako Mungu wa Israeli. Ukitenda hao Bwana, sifa na shukrani zitakurudia, na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Amen.
Okay, so Kate.
Yes.
Yeah. So Kate, because we are live and we might be able to get some support from.
No, Mama, it's not live.
Oh, okay. Kate, maybe just say a bit more about Mom, what she did, you know, and the children, so that we can be able to, yeah.
Yes. Okay, this Blackie, that is not her real name. She's Mary Wairimu, and she's the mother of six kids. And she has been working with our area administration for so many years. For so many years.
So permanent employee.
No, she's not for permanent, volunteering.
Volunteering. Yeah, because every time we had a disaster, I would find her there.
She was always yeah, she was always there.
Yeah. Mm.
And she was also a CHP, community health promoter, and she was also a nyumba kumi.
P. Mm. Mm.
But frontline kazi yake ilikuwa sana sana kusaidia watoto wa kijiji wenye hawajaenda shule.
Mm.
The same same job I do. We used to do together.
Mm. Mm.
We mop up the kids, those who have not gone to school.
Mm.
We look for a way for them to go to school. Kama kuna sponsors, we talk to you, mheshimiwa, we talk to others, na munaitikia wito, munapeleka wale watoto shule.
Mm. Mm.
That was her first priority.
Yeah.
She has been of help.
So was she ailing? Because we saw her in the last fire. When we had the last disaster, we came and gave out the food.
Yeah,
She was there.
she was there.
Yes. So what happened?
Now, she started getting ill, let's say last year August, and we took her to Mbagathi.
Uh-huh. Uh-huh.
After we took her to Mbagathi, she stayed there for a month. After a month, she alikuwa anakosa damu kwa mwili, but the doctors didn't say exactly kwa nini anakosa damu kwa mwili.
Yeah.
And akaongezewa point 5 ya damu. That was August last year. Then we came back home. After amekuwa mzuri kabisa, see you, even when you brought food, she was there frontline.
Yeah, she was okay. Yeah, she was okay. Yeah.
But
In fact, I wanted to even go through the pictures and the videos because we were together.
yeah, she was very much okay.
Yeah.
Now after, let's say, 1 month ago, that's when she started having these fevers and something.
And so active.
Akaanza kukua anafifia anafifia, but she was like apendi kuongea maneno yake.
Mm.
So she went to boma yangu and stayed there with Passaris.
She's a caregiver who doesn't. Yeah.
She stayed there with Passaris. She left the other kids here.
Mm.
Now after, like, that's when the daughter called us and told us, "Ah, my mom is not feeling well." We rushed there, tukampeleka Mbagathi and we found, tulimpeleka kama akona 2 points, 2 pints ya damu. Then we started ile harakati ya kutafuta damu, tukaambiwa akapigwa picha, tukaambiwa akona TB na imemkula sana.
Damu.
Then after a week ndio wakampiga picha ingine, wakasema, No, she doesn't have a TB." On Friday after tumemuongezea damu mbili, ikapatikana imeongezeka mpaka 3.9. Then the next morning ilikuwa 3.2. So the doctors were like, "Where is this blood going?"
It's a goring. Yeah.
Ndio wakapata akona bleeding downstairs, wakaingiza mashini, wakapata kumbe she had a no, she had a very big wound kwa cervical.
Mm. A growth. Ulcer. Oh no, it's cervical.
Kwa cervical ndio wakasema they suspect akona cancer na imemkula sana, cervical cancer, na imekuja ikakuja mpaka na colon.
Ovarian.
Ndio alikuwa sasa anakohoa damu, fresh blood. Then tulijaribu sana, tulijaribu.
Mama alikuwa na SHA.
Alikuwa na SHA.
She was always responsible.
Yeah, she was always, and even you see the government paid for us, CHPs.
Yeah. Yes.
The government paid for us until 30, 2034.
Yeah.
So CHPs, sisi wote SHA zetu ziko active.
Lakini si walisema mtalipa 500, wanalipa 500.
Yeah. Yeye sasa si tulimlipia ile last year.
Yeah.
So tulikuwa tunalipa, tulilipa one year.
Yeah.
Unaona mwaka haijaisha kutoka kwa hospitali na saa hii.
Yeah.
So SHA ililipa 61,000.
Sasa wajua watoto, which ones are under 18?
This one is 18, kuna under 18 ndio. She's in grade 7.
Uh-huh.
Yeah, she's in grade 7.
Okay. Now, Terry.
Anaitwa Terry.
Now, first is to say pole.
Asante.
Yeah, I had so many things on my schedule. Nasikia mnataka kwenda mazishi kesho.
Kesho.
Yeah, where are you going?
We are going to Kinangop.
Uh-huh.
It is called Geta Location, Kimilili constituency.
Uh-huh. Yeah. So you sent me the you had managed only to raise 9.
Yeah, we paid 9,000 for that 50.
Mm.
It was the coffin, gari ya mwili, maua na hizo vitu ilikuwa ina cost 60,000. So we paid 9,000.
Yeah, so you're short 51,000.
51,000.
Okay, I've brought you the 51.
Thank you very much. God bless you.
Yeah. I brought you the 51,000. Yeah, so that let me even see. Wait, who has my phone? I want her to have a good send off. She deserves nothing less.
Thank you very much. God bless you.
Yeah, she deserves nothing less.
God bless you.
Right? You, I want to understand why you're getting D.
D plus.
No? Esther. Right? We need to have a talk. Huh? But the thing we want to sort out now is you have one of the houses.
Yeah.
How are you going to be paying it now? Huh? Because how much is the monthly?
3,900.
3,900. That's where mom was living with you in the last days.
No, this one, you know the mother was active, as you have said.
No. Yes, yes, yes.
This one has his own. The mother alimu-applyia nyumba.
Nyumba.
Unaona zile
So you have your own.
Kwa boma yangu.
Huh?
nyumba Ruto alipeana December.
Yes.
Huyu alipata moja.
Uh-huh.
Mama yake alipata nyumba ile slot ya kwanza, the 1080, the first 1080, mama ya huyu alipata nyumba.
Uh-huh. Yes, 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 yes.
Then aka-applyia mtoto wake huyu na mwingine mwenye ameenda kunyolewa hakuwa amefika, atafika.
Uh-huh.
Aka-applyia huyu amepata yake, it's only the handover. Anagojea handover.
Mm.
So the one that, yeah, the lawyer thing we paid.
Ulimlipia legal lawyers things. Yeah. So how much you pay for this one? Just for me to have an idea.
3K. This one.
So you see, this is 3K and the Boma Yangu is 3.9. You're better off there.
3,900.
Piped gas, proper toilet, your own toilet. Here is communal.
Your own toilet.
You know, people don't appreciate what Ruto's doing.
Yeah.
But he's working to give you dignity, better life.
Better life.
You see now here it's one room, you're dividing with curtains.
We are dividing the curtains.
So I want to see, now we have to figure out, did you finish which level of education?
Ka class 8 hapo hivyo.
Huh?
Class 8 hapo ni
Sasa mama hayuko. Hiyo nyumba lazima ilipwe au utatolewa. Huh?
kweli.
What are we going to do to make you earn income? What we're going to do, because right now we have to focus on, where's Lumumba?
Ndio umekuja.
Lumumba. He's the elder one.
That is the son.
No.
That is the second.
Ndio.
The second one. The first one we said is missing.
No. The first one is missing.
Yes.
This one is the second one.
Uh-huh.
The red is the third one. So this one is fourth.
Sogea asimame hapa.
Na wewe ni tall aje, si tukupeleke ucheze basketball tupate pesa.
Ah! Jeshi. Kaa Juma.
So let me tell you what did you get for your school?
Kaa hapo nyuma huyo. John.
Ulipata nini? Ulisoma mpaka form 4, John?
John.
Eh?
Ulisoma mpaka form 4?
Ah, class 8.
Class 8.
Class 8.
Even you, class 8.
8, 8.
Na wewe si nani? Ulimaliza high school class form 4? Na huyu ulipata nini?
What did you get? C. You got a C.
Si what?
Okay. So, and you got a D. Are you willing to repeat? Can they repeat? What's going on with the classes nowadays? Where's Jared?
Jared.
Jared, I want Lumumba. Jared, she got a D.
Yes, come.
What do you want to do, sweetheart? You know, I don't want to discuss that now. That's why I want to call Lumumba. We're going to go and bury Mom.
Yes.
Okay? And I really want you to just lay Mom to rest and know that you're not alone.
Yes.
Okay? That's why I've come here. When I saw the bill, I saw what the budget was and what you've raised. I decided I find the money and we sort that one out.
God bless you.
Let me see. So, Kate, I give the money to you.
Yeah.
And Kate, thank you for being such a lovely friend. Honestly, I'm so proud of you for the work that you do and everything.
Thank you. Thank you.
I really am. Put your number so that I can send you. I'll send you 60.
So that you have also something for the road. Who's this little beauty?
Okay, thank you very much. God bless you.
Where are the sweets?
This is a granddaughter.
They're here.
Nani ameza?
Huyu.
My dear, can you put a break? Even though she's beautiful. Yeah? What's your name, sweetie?
She's very beautiful.
Eh?
What's your name?
What's your name?
Anaitwa?
You are so cute.
Tanisha.
You are so cute.
Very cute.
You know you're beautiful.
Beautiful girl.
Huh?
She knows.
Huh? Now you need to give this girl a good life.
Mm.
And for her to get a good life, don't go adding 2, 3, 4, 5. Okay?
Yeah.
You get on family planning and make sure your partner is not HIV positive, or you have good, what do you call it?
Mm. Mm-hmm.
Protection.
Mm.
So give the whole packet to them. They'll be on safari in the bus going for the funeral. They have the whole packet. All right?
Hey, mmesikia msikule zote sahi.
All right? All of you are doing your hair.
Eh?
Huh? You're going to look beautiful as you say goodbye to Mama.
I did their hair, all of them. You see, they are beautiful.
Huh? Yeah.
I made sure I did their hair yesterday.
Oh, this one is such a cutie. Why?
Nikawatuma salon.
She's beautiful, I know. I can't pick a break.
Eh. Eh?
Yes.
She's young.
Yeah? How old are you, darling?
25.
25.
25. Mm.
One. Is the banner with you?
No.
Single mother, hiyo fashion ya Kenya. Single mother.
Single mother.
Mimi ni single mother. And you, I see there's something there.
No.
It's just mafuta.
Nimeshiba.
Mafuta. You know, God is so beautiful.
Yes.
We're mourning our sister Mary, my sister, your mom.
Mm. Mm.
We're mourning her, but we can still laugh about life, right?
Yeah.
Because you know she was suffering.
Mm.
Her journey was over.
Mm.
So we just pray that she rests in peace.
Amen.
And what will make her happy is to see her children succeed.
Mm.
She worked so hard to give you what you have, right?
Mm.
It's not easy to get two houses in Boma Yangu, huh?
Yeah, it's not easy.
Right? And she was paying them, right?
Yeah.
But now you have to find a way to pay them so that you can retain those houses, yeah? So where is Lumumba? I know, wewe natuma kuita Lumumba mara ngapi?
Nimemtuma.
So
I have put the number.
you put that.
Yes. Umesema asante. Si umepewa siti. Unaona mheshimiwa wetu mrembo kama wewe, si ndio?
Ah, you're so pretty.
Anaitwa kama auntie.
Catherine Wachira.
Yeah, Catherine Wachira. Sia, mmesikia mmepewa pesa yenye ilikuwa imebaki?
Yeah, so I've added, it was supposed to be 51, I've given you 60.
60, yeah.
60, maybe.
Eh, wacha niangalie. Imeingia. God bless you.
So now I just wanted to come and say pole for your mom to name you Esther Passaris Wangui.
Asante sana.
She loved me. Yeah. So I can only come back and say that love, that respect, I have to make sure that the family stays okay.
Mm. Yeah.
But you have to work hard for it, right? Now, Lumumba, look at this beautiful baby.
Yes, dear. Oh, like Mama. How are you?
Hi, gorgeous.
You're fine.
Isn't she cute?
What's your name?
Now, we need to make sure you live in a safe environment. We need to make sure that you all work hard. But Lumumba, when they're going to bury their mom tomorrow, all right?
Yes. Oh,
I've given them the money that the shortfall that they had. Mom had booked two houses, one for herself and one for her son, and in the Mukuru, yeah?
the Lenya.
So his rent every month is 3,900.
Okay.
All right? He only finished standard 8.
Okay. Oh.
So we have to figure out what he's going to do that can earn an income to be able to pay that. Have you got a wife?
No.
Have you got children? Wanajiita single mother huko ni wako?
Anafanya kwa car wash.
Umeshamaliza shule?
She is very good at car wash.
Car wash.
Yeah.
So if we got your car wash machine, Jared, we have car wash machines.
Yes, I'm No.
We didn't have car wash machines. Okay, so a car wash. Lakini uko na station ya kuweka hiyo car wash.
Si uko na pale mahali mnakuaga pale vijana.
Hiyo ni ya watu wengi, hiyo si yetu. Hiyo tu ni kushikilia kwa kushikilia.
Lakini si unaweza tafuta mahali kwako.
Tunaweza tafuta.
Wewe ukipewa mashini ya kuosha gari.
No, wajua kwanza hata kabla hujapewa machine uwe na pahali.
Tafute kwako.
Yes.
You know what we are going to do, eh?
Kwa sababu bila pahali. Ah.
Where they are, because there are many boys, eh?
No, but even where he's staying in Mukuru, they can't let him wash cars.
Mm. They can. We are going to talk to our chief because we work. The mother was working with the chief, the area chief.
Yeah, exactly.
So even our area
Yeah, chief can give them a space.
So if the
administration wanataka chenye hao watoto wanaweza fanya.
Chief can give them a place.
chief can give them a place, and you also standard 8.
Yeah, he'll give them. Mm.
Mbona mulikataa kusoma? Huh?
Oh, but walishamaliza sasa waendelee mbele.
Uwezo mama wako nayo. Uwezo ndio iko.
What did you get for standard 8?
Ah,
Huh?
302.
No, that was a good, good marks.
302, that was good. And you?
Yeah.
363.
Oh, and you didn't proceed.
363. So if, how old are you now?
28.
And you?
23.
What can we do?
No, up to now, they can only be looked for a college.
Nita, mheshimiwa.
Huh?
NITA.
Nita.
Can we put them on the NITA program?
Yes.
Okay, so when you come back, right, one can go for driving, the
Yes.
No, let them do a course.
28. They
Kuna mtu
Plumbing.
do a course.
ameshafanya driving?
No. Mimi ndo natamani kufanya driving.
Unatamani driving. Very good. We will go for a driving.
Yeah.
And you?
Nataka plumbing, electric.
And you?
Any course itakuwa tu sawa.
Wajua sahi hatuchagui.
Yeah.
Tunatafuta tu jinsi ya kulipa nyumba.
Unajua akishapata,
Ha? Alafu usiende kuchukua bibi mpaka tumelipa nyumba kabisa.
Unajua when he's getting an income, because he's the one now, he's the one feeding this one. Hawa watoto wote wako kwa hii nyumba, yeye ndiye anawafeed. Unaona?
unajua uzuri yetu, akikuwa trained, akiwa na gari.
I want to see your results. Kate, send me her results. She got a C.
Yeah, she got us.
She got a C, so we have no problem.
Okay.
Now you with your D, what are we going to do with you? What do you like doing?
Up.
Cosmetics. Huh? So which one? Makeup or manicure, pedicure or hair? Hair. Do we have hairdressing?
Yes.
We'll send you for a hairdressing course. They don't require qualifications for NITA?
Is the name?
No.
Fifth was it?
Yeah, she's
No,
Form 4.
form
This from
yeah, kuna
4 D.
4D.
Oh, she's okay.
D. Okay, you will take you for hairdressing.
She's okay. He's okay.
One of you will go for plumbing or electrical. All right, then we see if we can get you a job in Boma Yangu.
This one will go for driving.
Okay?
Wewe upate kazi.
All right, and then the other one is going for driving.
Yes.
Lakini driving utapata kazi wapi?
Magari ni mingi.
Hapana, magari si mengi.
Provided ameshashika license.
Nobody, let's be realistic. Nobody gives a new driver a job.
Wacha
Nobody gives a new driver a job.
A new driver. You have to have an experience of 10 years.
Yes.
afanye plumbing au mechanics.
Yeah, let's give him a job that he can work in affordable housing. Because even if you want to drive, you can drive in the future. When you're rich, you go for driving and get a car.
So masonry,
Yeah, something so I can get you jobs in affordable housing.
Yeah.
Si tumeelewana? So that this little girl here can go to school. Which grade are you?
Grade 7.
grade 7, good.
Grade 7. Which school?
Jakada Community School.
And she's very bright. Very.
Good.
Okay, this area, which public schools are here?
We have MCC. We have Mukuru kwa Njenga.
Kwa Njenga.
Mukuru kwa Njenga Primary School.
Is it a good school, performing well?
Yeah, Mukuru kwa Njenga is performing well.
Yeah. Yeah, they are performing well. But what we wanted to do, you see, we have been working for this community. We have been taking kids to school. Si hata nimekusumbua sana. And the mother was doing the same job. Because nikikuhesabia wale watoto wamepelekwa boarding school na mama ya huyu ni wengi sana. So now what we did, we called, you remember I called you, we go to
Those,
The one in Ngong.
Mikato, and they are still waiting for you.
yes, Mikato, yes, I remember. Yes.
And there is another one. Inaitwa aje ile tunapelekaga watoto Syokimau?
Ngong.
House of Hope.
Uh-huh.
There is House of Hope. Wanachukuaga watoto boarding school.
Uh-huh.
Now that is what tunataka tukimaliza mazishi tukimbizane na Mikato ama House of Hope, tumchukulishe kwa moja.
Uh-huh. Aende. Yeah.
Now ile kitu itakuwa inafanyika ni akirudi shule ni shopping tu.
Yeah.
Because wale wakikuchukua wanakuchukua from the grade you are mpaka university.
So we put you there, sweetheart, go and study.
That is good.
Well, become somebody that can lift your family. It's a big burden, but you know what? Right? Somebody has to do it, yeah? Okay? And that's what I think that's what mommy would want you to do.
Yeah.
All right?
Yeah.
What to see you finish university, start a business or get a good job, right? As your brothers and sisters are also trying to hold the family together, right? This family can't collapse because mommy's gone. This family has to be stronger and stronger, but you have to stay united and you have to protect each other and you don't get pregnant every year. Even though the baby is cute.
You don't want another cute one. Until now, after you are 30.
Yeah.
Na mnajua kila mtu ako na maisha yake. Are we together?
Yes.
Mama alikuwa na yake mpaka pale imefika. So from here nyinyi mwanze na yenu.
So, Jared, we have a lot of work. When are you coming back from the funeral?
For us, we are coming the same day tomorrow. But for them, wamelelewa Nairobi, what they didn't know that when you bury, you have to stay with your mom for a few days. So I told them they are going to stay there for 3 days. 3 days, after 3 days, they come.
This is good. It is
Because we even have a case at police station. Yesterday, after we had a small meeting, this matanga matanga, we had a small kaharambee there. Nilikuwa nimekutumia. So ile namba ilikuwa inatumwa pesa ilikuwa inakuja John Wairimu, and that one is John Wairimu. So there was boys walifikiria John Wairimu ni amebeba Amebeba pesa kidogo. They followed the boy. Walimpiga.
Jana.
Nafikiri na sisi hatukuwa tumetoka, tulifanya justice kidogo.
Yesterday.
Tulifanya justice.
Hiyo ndio si uongo.
Nakumbuka zile siku za Kenyatta.
Tulifanya justice kidogo.
Mtu amerape na tunajua tunaenda tunamtoanga pia sisi.
Na ndio hiyo tuko nayo police station, na
Tumetoka mbali.
So after 3 days hawa wakisharudi, alafu sasa
but we are going to finish it after 3 days. Yeah. Wakisharudi.
Kate, tuko na namba ya Gerard.
from there,
Niko na namba yake.
Chairman atawaingiza straight away to Nita.
yeah,
Waanze course.
Monday this.
Monday muwe mumerudi Monday muingie schools. Transport nitakupangia. Wapate transport wakienda course, wamalize wapate karatasi, watuanulie tools, alafu niwatafutie kazi kwa affordable housing.
Kwa affordable housing.
Alafu wapate kitu kidogo ya kulipa hiyo nyumba.
that's good.
Si nyumba sasa ni mbili kulipa.
Yeah, ni tatu because oh, what we wanted to do, eh?
Sasa wasichana
You see these boys, eh? Mama ya huyu alipata nyumba mbili, ya huyu na yake. Yake alikuwa ameweka ule next of kin. Hata alikuwa ameitwa na hao watu wa boma yangu ndio asign karatasi za next of kin.
So I'm glad it's working.
Yeah.
So for those who are watching this, just look. The mother dies, she has a home.
They know where it is working.
They immediately call the next of kin. So if you have an affordable home and it's managed by government, everything is done for you.
And another thing, you want to take, are you live?
Yes.
I want them to know.
Yes. No, we're not live, but he'll put it later.
I want them to know that after we were given the affordable housing, like Mary, now she has left the affordable house to the son, because the son was the next of kin.
Son, yes. Yes.
Now, after she was paying 3,900 per month, and kuna kitu inaitwa insurance. After the person has died, the insurance pays the whole thing.
The insurance pays the whole thing. So now
Wonderful.
So this one, the house is fully paid.
your house is fully paid.
The only thing that he will be paying.
Can you imagine? Look at what your government is doing. Now, Mary has died.
Yes.
She had the insurance. Okay, don't go killing people. She died, natural. The son now has no debt.
Yeah.
The house will be transferred to the son, paid by the insurance.
Yeah.
I mean, this is God doing something for Mary, honestly.
And Mary, to all the mothers out there who thinks that these houses, that whoever who is getting these houses, that lazima ajue, lazima tunakufa na yeye,
Sisi tumesema tunakufa na Ruto.
Kabisa.
lazima ajue mu.
Hakuna.
Sisi hatukujua watu.
Ni kweli.
Me, I have my own house because mimi nimeinua area. I have my daughter's house.
Exactly. Amen.
And my other daughter, wait, wait.
Umejipanga.
And my other daughter who is in university and also working, anasoma akifanya kazi. I had to tell her, my dear, because ukimaliza shule lazima utafanya kazi. Changamkia nyumba za nani? Za Ruto. You have a ID na uko na vote. Si ndio?
Yeah.
Wonderful.
Sasa mtoto wangu alijaza nyumba na amelipia, in fact she amelipia 67,000 one bedroom
Yes.
So
na amepata offer letter yesterday.
Wonderful.
Umesikia?
Congratulations.
Sasa, let me tell you what we have to do, because the girls, he already has the house.
Yeah.
I don't want the girls.
No, the girls, eh?
What we're going to do with the girls?
That's what I was telling you, eh? Huyu ako na nyumba na mama alikuwa na nyumba. So mama akachanuka akaona hii nyumba ni dogo, nitakuja kuachia kijana moja. Akachukua aka apply nyumba na ID ya John ya one bedroom.
Yes.
Na hiyo one bedroom ndio nakwambia nataka kukimbizana nayo niwalipie 67,000 because offer letters zimeanza kutoka.
Yes.
Na ile kitu huyu hajafanya ndio apate offer letter ni kulipia hiyo 67.
Sasa
We will pay.
lakini itaingia kwa jina yake na yeye pia atachukua ya mama, itakuwaje?
No, wait.
Haiwezi kuwa na mbili.
Wait, atakuwa. Sasa hiyo one bedroom tukishaishika, hawa wasichana wataishi kwa hiyo one bedroom. Huyu next of kin wake alikuwa ameandika sister yake, John.
Lakini sasa nani? Lakini John hajaaga.
John hajaaga.
Yeah, so now ngoja nikueleze ili tusiwe na shida. Uende, wajua wewe umechamka kidogo.
So akishapata next of kin hatapata nyumba.
So huyu wajua huyu atapata next of kin ya mamake.
Yeah.
Ha? Kwa sababu he was a next of kin.
Yes.
Anaweza kusema transfer my next of kin kwa sababu mi nilikuwa na yangu.
Oh yeah.
Sijui, but you have to ask the lawyers.
Yes.
You have to ask the lawyers. Hii ya mama ambayo imelipwa, mimi mwenyewe nilikuwa
Kwa huyu
Nilikuwa nimelipa yangu, eh.
nimejipanga. So kama mnaweza kutransfer yangu iende kwa huyu, mimi niko na ya mama sasa.
Iende kwa huyu.
Tumeelewana? Alafu mimi kazi yangu sasa ni kutafuta hiyo 67.
wewe utafanya hiyo.
Utaniambia siku gani ili wasichana wawe na nyumba.
Wawe na nyumba.
Yeah.
Yes.
So vijana watakaa kwa moja, wasichana watakaa kwa ingine.
Watakaa kwa ingine.
Sawa sawa, na wako neighbors.
Wako neighbors.
Wako neighbors. Alafu wao wanaenda college. You, I have something else in mind for you, but we will discuss it once you come back. And you're going for hairdressing. Yeah? Sawa sawa.
Ulikuwa
So
And this one utaenda kwa ile college, Kwa ile shule.
umesema cosmetology.
This one is going to with Waikato. I'll sort out the uniforms, whatever he needs. So remember, you were not here when we were praying.
This one is going.
So can you pray for us and we wish them journey mercies? Then I can take my homa. Hata mimi niko na homa sasa.
Thank you.
Wote wako na homa.
Lakini ndio maana sikukuja hiyo fundraiser. Nilikuwa kunikuje fundraiser, nilikuwa kwa homa alafu nikaitwa ODM meeting ikawa worse. Lakini Kate anajua, lakini wajua nimesema nitakuja.
Wamama walikuwa wamekugoja?
Fanyeni harambee ile mtabaki nitaleta.
Ulisema hata niliwaambia asubuhi, niliwaambia utakuja. I knew. Hauwezi nifail. I knew you can't fail.
Stand up. Stand up. Let us pray.
Wacha tushukuru.
Eh, msikule peremende zote leo, mkule mkiwa kwa bus kesho.
Usikule leo.
Okay, let us pray.
Oh, Baba Mwenyezi Mungu, katika jina safi ya Yesu Kristo, tunakuja mbele yako Baba adhuhuri hii ya leo tukisema ni asante kwa uwepo ya uhai ambayo umetupatia. Wengi wangeweza kuona hii siku Baba, wangependa lakini hawajawahi kufikia. Sisi bado tuko na ndio tunasema ni asante. Tumekanyaga nyumba hii ya dada yetu Bwana ambaye ameaga, ambaye anaenda kulaswa siku ya kesho. Baba, tunataka kuomba hiyo barabara na hiyo kazi ambayo itafanyika kesho iwe na amani, ili hawa watoto na marafiki na mandugu na madada ambaye wanaenda kufanya hiyo kazi kumlasa pale pazuri, Baba, wafike na amani na hata warudi na amani. Baba, watoto ambaye amewachwa nyuma ni watoto wako, unawajua kila mmoja hata kabla walikuwa ndani ya nyumba tumbo ya mama yao, na ndiyo sababu kila mmoja umeshampatia kitu yake ya kufanya. Ndio tunakuomba Baba uangalie, sababu ulisema tukienda kwa nyumba ya machozi ni nyumba ambayo unayopenda, na hata hawa watoto machozi yao inafika kwako. Baba, tunataka kushukuru kwa mheshimiwa kufika hapa ili aweze kuongea na hawa na hata kuwafungua njia ambaye kesho wataondoka na kuenda kusika mama. Tunajua ya kwamba kuna majirani, marafiki ya mama zao ambaye wamekuwa pamoja na watoto. Endelea kuwapatia nguvu Yesu Kristo, na uendelee kuongoza njia. Baba, tunataka kusema ni asante, hata miguu yetu ambayo imekanyaga hii nyumba Baba iwe ni nyumba miguu ya baraka, ili hii baraka iendelee kufuata hii watoto na hii nyumba. Baba, tunakushukuru na tunakuinua. Wakati huu Baba, tunataka kuondoka na hata tuende pale tumeondoka, tumetoka. Mheshimiwa pia ako na homa bado, tunamkabidhi mikononi mwako Bwana, uweze tu kumponya, sababu kazi ambayo iko mbele yake ni mingi, na tunakuhitaji tu Baba, umguse na umshike mkono Baba, na sisi wote na hata majirani ambaye wanaishi kwa hii plot, simama nao Baba, tutasema ni asante wakiwa hii safari itaisha kwa njia ya amani, na tunaomba haya machache katika jina safi Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Now the grace of our Lord Jesus Christ
And the love of God and the fellowship of the Holy Spirit
be with us now
and forevermore.